Ni siku ya pili tukiwa hapa Kenya katika mji huu wa Nairobi. Mazoezi yetu yanakwenda vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri. Benchi la ufundi chini ya kaimu kocha mkuu Mohamed Mishona almaarufu kama Shavi pamoja na wasaidizi wake wote wameendelea kutoa vitu na vyombo kuhakikisha wachezaji wote wanafanya vizuri. Aina ya wachezaji ambao tumekuja nao hapa, kiu na hamu ya kufanya vizuri ni kubwa, na hata aina ya mazoezi ambayo tunaofanya hapa ni makubwa na mazuri kuhakikisha tunafanya vizuri kama baadhi ya mazoezi ambayo unaona mbele yako. Kushoto kwangu nipo na mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi chetu DOTTO AVARIST. Dotto, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaendeleaje bwana?
Salama tu.
Sawa, siku ya pili leo tuko hapa Kenya. Tuambie tangu siku ya kwanza leo siku ya pili, kiujumla maandalizi unayonaje?
Kiufupi tu mimi naona maandalizi mazuri, mazoezi mazuri kutokana na tumepata kocha mpya hapa. Naona mazoezi mazuri.
Aina ya timu tuliokuwepo nayo, wachezaji wapya na nyinyi ambao mko kwenye timu, nguvu ambayo imeunganika, unaona tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi ambacho tutasaidia kwenda kufanya vizuri katika mashindano?
Matumaini yapo kwa sababu pia wachezaji wapya na pia wana performance nzuri, wanacheza vizuri kutokana na position zao. Mimi na imani tukijituma tu tutafanya vizuri.
Mazingira ya Kenya ni mazingira rafiki sisi kujiandaa?
Ni rafiki kwa sababu kama watu wanavyosema kwamba Rwanda kuna baridi na hapa pia kuna kibaridi fulani hivi. Kwa hiyo ni wazuri.
Sawa, muda ambao tutautumia hapa Kenya unastahili kufanya maandalizi yetu kama ambavyo tunahitaji?
Ya, unastahili. Unastahili kufanya maandalizi kwa sababu mazoezi mimi naona ni kama tumepata vitu vipya kwanza. Alafu maandalizi kwa sababu tulishaanza kufanya huko nyumbani na hapa kama tunaongezea ongezea tu. Kwa hiyo maandalizi mazuri.
Sawa. Tumalizie wachezaji wapya na wachezaji mliokuwepo kwenye timu msimu uliopita na msimu kadhaa hapo nyuma, mnazungumza nini kuelekea katika haya mashindano?
Kifupi tunapeana morali kwa sababu wale wapya hawajui sisi tulivyo. Kwa hiyo lazima tunakaa nao chini tunawaambia jamani, sisi timu yetu kubwa na ukubwa wetu lazima tushinde ili timu iweze kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tupambane. Kwa hiyo na imani wenyewe watafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.